Inaaminika kwamba irizi zinatolewa na waganga na wachawi ili kumlinda yule aliyekwenda kuzitafuta. Baadhi ya watu huenda kwa waganga wanapewa irizi, lakini wanatafuta nini? Wengi inasemekana kwamba wanatafuta ulinzi, walindwe, kazi zao zilindwe, ofisi zao zilindwe, biashara zao zilindwe, vipaji vyao vilindwe. Lakini swali kubwa ni kwamba je, ni irizi ndizo zinazowachunga au wao ndio wanaozichunga zile irizi? Kwa sababu irizi zote na mazindiko unaambiwa ufiche ili kwamba mtu asione. Hakikisheni ya kwamba mtu hakuona, mtu hakugundua ilipo. Ina maana wa kuilinda ni wewe. Sasa swali kubwa ni hili, kati yako na irizi ni nani anayemchunga mwenzake? Ni nani anayemlinda mwenzake? Leo nataka nizungumzie kuhusu walinzi wa vipaji. Karibu katika DailyWisdomSeries ambapo unaweza kupata mafundisho na elimu ya kusaidia kila mara, hekima inayoweza kukufikisha katika mlima wako wa mafanikio. Karibu. Kama mjenzi wa vipaji, unahitaji kujua ya kwamba vipaji vinalindwa. Unahitaji kujua kwa kweli na kwa undani ya kwamba kipaji chochote ulicho nacho kisipolindwa kinaweza kikafa, kinaweza kikapotea, kikazimia kabisa. Wakati mwingine ukafa na hakijawahi kukufanyia chochote, hakijawahi kukufalia chochote. Ikiwa hakitalindwa, basi wewe utakuwa umepoteza hazina kubwa ya kimbingu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kashakuwekea, ambayo ungeitumia. Tunaona watu wengi ambao walizaliwa wakiwa ni waimbaji wazuri, wengine katika utoto wao walikuwa ni wacheza mpira wazuri, wengine walikuwa na uwezo wa kuzungumza mbele ya watu pasipo haya wala woga wowote ule. Tunawaona wengine ambao walikuwa na vipaji mbalimbali sana, lakini katika utu uzima vipaji vile vimezimia, vimepotea, wakati mwingine vimekufa kabisa, hawezi tena kufanya vitu alivyokuwa anavifanya hapo kabla. Na hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo inayofanya kwamba somo hili lipate kuja kwako. Kuna sababu ambazo zinatuma, kwa sababu unaweza kujiuliza kwa nini sasa hilo linatokea. Unamkuta mtu katika utoto alikuwa na uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa katika mambo tofauti tofauti, vipaji vilikuwa vinaonekana kabisa katika umri mdogo, au labda vilionekana katika kipindi fulani cha maisha, vipaji vile vikawa vinaonekana na watu wakasema kwamba huu ni uwezo ambao ungeweza kuubadilisha. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanajua jinsi ya kugundua vipaji, wengine wanajua jinsi ya kuvijenga, lakini ni wachache tu peke yake wanaelewa jinsi ya kuvilinda. Na hapo ndio maana tuna somo hili ambalo linalosema walinzi wa vipaji. Walinzi wa vipaji. Sasa ili upate kulinda vipaji ulivyo navyo au kipaji chochote kile ulicho nacho, kuna aina za ulinzi ambao unastahili kufanya. Kuna ulinzi wa kielimu. Narudia, kuna ulinzi wa kielimu. Hiyo ni aina ya kwanza ya ulinzi ambao unastahili kuufanya. Lakini kuna elimu ya kimazingira. Tunaposema elimu ya kimazingira, tunasema kitu ambacho ni kikubwa mno katika upana wake. Nikirudia kule mbeleni niliposema, nasema elimu, donc kuna ulinzi wa kielimu, ule ulinzi wa kielimu. Lakini sasa tunazungumzia kitu cha pili, tunasema ulinzi wa kimazingira. Kwa hivyo yote ni elimu ambayo inahitajika, lakini ninataka nizungumzie kwa maana ya ulinzi, ulinzi wa kielimu, ulinzi wa kimazingira. Lakini pia kuna ulinzi ambao ninaoita ulinzi binafsi. Ulinzi binafsi, nikizungumzia ulinzi binafsi nitakuja kueleza hapo baadaye. Na kuna ulinzi wa kiroho. Katika ulinzi wa kielimu unahitaji kujua ni vitu gani vinavyohitajika ili kipaji chako kisizimie, ili kipaji chako kisife. Ni vitu gani vinavyohitajika? Na hapa ndipo panakuja kitu ambacho ninaita mlezi wa kipaji. Sijui kama tuko pamoja, naamini unanisikiliza. Katika DailyWisdomSeries tunavyotoa mtindo wetu wa kutoa masomo, ninataka uelewe kabisa, hata somo likiwa fupi, lakini uwe umechukua vitu vingi katika somo lile. Na ndiyo maana wewe ninakuthamini kama mjenzi wa vipaji. Ndio maana sitaki kwenda na wewe haraka, ninakuja na wewe taratibu kabisa. Tunaposema kuhusu ulinzi wa kielimu, Hapa ninakusihi uelewe ya kwamba ili kipaji chako kilelewe vizuri, kilindwe vizuri, wewe kama mlinzi wa vipaji unahitaji ulinzi wa kielimu. Na katika ulinzi wa kielimu kuna kitu kikubwa ambacho nakihitaji, ambacho ningetaka nikizungumzie tena siku ya leo, ni mlezi wa kipaji. Huyu ni nani? Huyu ni mtu ambaye anayekisaidia kipaji chako kisibaki kuwa tu uwezo wa ndani ambao hauwezi kuzaa chochote. Ni kama vile tukisema mtoto mwenye kipaji anahitaji mtu anayemuona, anayemtia moyo, anayemfundisha na anayemsaidia kupata mazingira ya kukomaa zaidi. Kwa sababu mwenye kipaji akichukuliwa kama vile mtoto, ina maana kuna mlezi ambaye anamwangalia, anayemwambia hapana, usiguse hapa, ukigusa hapa kuna moto utaumia, ukipita hapa unaweza kaanguka kwenye shimo na ukafariki. Ndivyo vile vile kipaji kilivyo. Mlezi si lazima awe mzazi wako aliyekuzaa. Mlezi huyu anaweza akawa ni mwalimu, anaweza akawa ni kocha, mentor ambao wengine tunaita mentor. Anaweza akawa ni kiongozi au mtu mwingine mwenye hekima zaidi kuliko wewe, au mtu ambaye aliye na uzoefu katika kile kitu ambacho umewahi kukifanya. Na sasa kipaji kisipopata mlezi kinaweza kikabaki tu kuwa uwezo ambao haujawahi kutumika kikamilifu, kwa sababu huyu mlezi anajua huyu na uwezo huu alio nao ndio anaweza kufanya hiki, hiki hawezi kufanya. Na hapo ndipo mimi kama vile mjenzi wa vipaji huwa ninawashauri sana watu walio na vipaji ili kwamba vipaji vyao visifariki. Kuna namna tu ambavyo unaweza ukatumia kipaji chako cha biashara na ukajikuta ya kwamba umepoteza muda mwingi sana, ukapoteza pesa nyingi, ukafilisika kila mara kwa sababu tu hujajua namna ya kulea kipaji ulicho nacho. Una uwezo wa kuzungumza katika hadhara, lakini haujajua namna ya kulea kipaji ulicho nacho. Je, kina uwezo wa kuingiza kitu kwa namna ya kipato? Na kama hakiingize, unafikiri kwamba utadumu nacho kwa muda upi? Utafanya miezi mingapi, miaka mingapi ukiwa na kipaji kile? Je, hakitapotea? Je, hakitadidimia? Kwa sababu tulisema kipaji ni uwezo alio nao mtu ambao unaweza ukadidimia au unaweza ukapanda kulingana na kiwango cha mazoezi ambacho ulichokiweka. Sasa nizungumzie labda kitu kingine katika ulinzi wa kielimu, nidhamu. Huyu ni mlinzi wa ndani kabisa ambaye kipaji kinaweza kukufungulia mlango, lakini nidhamu ndiyo inayokufanya ubaki ndani ya kile kipaji. Mtu mwenye kipaji bila nidhamu anaweza kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini akashindwa kudumu. Kwa hiyo usifikiri kwamba kwa sababu una kipaji utapata matokeo bila mazoezi. Hilo haliwezekani. Kipaji kinakupa uwezo, nidhamu inaunda utendaji. Nidhamu ndiyo inayoamua ni wakati upi utadumu kwenye kile kipaji. Kuna watu wanaokata tamaa haraka sana, kuna watu wanaokata tamaa sana, lakini sasa ninakwambia kwamba ukikata tamaa umeamua kupotea kwenye uwanja. Nizungumzie ulinzi au mlinzi wa pili. Nimesema mlinzi au ulinzi wa kimazingira. Watu wanaokuzunguka, mazingira yanaweza kukulinda, kulinda kipaji chako au kukizoofisha. Ukiwa katika mazingira ambayo hakuna nafasi ya kujifunza, hakuna watu wanaokutia moyo, hakuna changamoto na hakuna fursa ya kutumia uwezo wako, kipaji kinaweza kikadudumaa. Ndiyo maana watu wengi wenye vipaji wanahitaji kuchagua kwa hekima mazingira wanayokaa na watu au na watu wanaowaruhusu wawe karibu yake. Kuna watu ambao ni wavunja moyo tu, kila mara ukitafuta kuanza anakuambia wewe hauwezi, wewe hauwezi, wewe hauwezi kabisa, wewe hauwezi, hicho hauwezi kukifanya, huna hiki, huna kile. Anaona vile ambavyo hauna, hajaona kile ambacho ulicho nacho. Lakini pia kuna wale watu ambao unaowasikiliza. Ni walimu gani ambao unawasikiliza? Ni watu gani ambao unawasikiliza katika mtaa wako? Je, ni wale watu wanaokuambia kila mara hicho kipaji unafuatilia sana, hicho hakiwezi kukusaidia katika haya mazingira, hicho hakiwezi kukusaidia, hicho hakiwezi kukusaidia. Anashindwa kukuambia kwamba ukitoka hapa unaenda sehemu fulani, kipaji chako kinaweza kikasaidia. Na wakati mwingine anakuambia acha hicho ufanye kitu kingine, hiki sio kitu chako hiki. Wakati mwingine unaona anakuambia hakuna mtu anayehitaji vitu kama na vile. Tulisema ya kwamba kuna ulinzi binafsi. Sasa ulinzi binafsi unatokana na maadili. Sasa maadili, umejiwekea thamani gani, ni value gani ambazo Ni sheria gani ambazo umejiwekea ambazo huwezi kuzitambuka? Maadili yako. Huyu ni mlinzi muhimu sana, kwa sababu kipaji kikubwa kisicho na maadili kinaweza kumjenga mtu kitaaluma, lakini kikamwangusha kibinadamu. Unaweza kuwa na kipaji cha kuzungumza, kuongoza, kuimba, kufundisha, kuuza au kuandika, ukaanza kufanya makosa ambayo mfanyabiashara labda hawezi kufanya. Kwa mfano, kosa ambalo usifanye kama ni mfanyabiashara, katika maadili ya wafanyabiashara, usiwatongoze wateja wako, kwa sababu watapeleka pesa zote unazozitumia. Kama mwalimu, usiwatongoze wanafunzi wako. Maadili kabisa, inaomba uwe mtu wa adili. Kama huna uaminifu, huna unyenyekevu, uwajibikaji na heshima, kipaji chako kinaweza kikakufikisha mahali ambapo tabia yako haiwezi kukuweka. Inaomba utengeneze maadili. Kipaji kinakupa ushawishi, lakini maadili yanaamua jinsi utakavyotumia. Na hapo ndipo tunazungumza kuhusu mambo ya afya, namna ambavyo unatumia chakula, namna ambavyo unakunywa, namna ambavyo unajivika. Hayo ndiyo tunayozungumzia tukizungumzia kuhusu ulinzi binafsi. Umejiwekea ulinzi gani? Ni sheria gani ambazo umejiwekea unasema hizi siwezi kuvuka, siwezi kumtongoza mteja wangu, siwezi kupambana na mteja wangu nianze kugombana naye, yule anayeniajiri siwezi kugombana naye. Maadili kabisa, unyenyekevu, unaonekana kuwa ni mnyenyekevu. Huo ni ulinzi mkubwa wa kipaji. Na sasa nitafuta nizungumze sasa kuhusu ulinzi ambao ni ulinzi wa kiroho. Ulinzi wa kiroho kabisa. Unajua sisi ni viumbe ambao tuliumbwa ili tumwabudu Mungu ambaye ni roho, na kuna ukweli mwingi sana ambao ni wa kiroho ambao huwa tunashindwa kuelewa, na ndiyo maana katika kitabu nikipendacho Biblia kuna kitu ambacho ningependa ukisikilize. Ikiwa ulifikiri ya kwamba ungelinda kipaji chako kwa irizi au ungeilinda sijui kwa namna gani, dawa au kitu gani, hapa nataka nikuambie kitu katika Petro wa kwanza, na hii ni siri kubwa, na wewe ambaye umefika hapa mwishoni, ninataka uelewe hii siri. Ni siri kubwa sana, na ni wachache tu ambao watakaofuata video hii na kufika hapa ambapo umefika. Ndiyo maana napenda unisikilize. Sikiliza Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu lake la 5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Narudia, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sio kwamba tunalindwa kwa njia ya irizi au tunalindwa kwa njia ya watu, tunalindwa kwa njia ya dawa tunazotumia, tunalindwa kwa njia ya chakula tunazotumia. Tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Imani ina uwezo wa kukilinda kipaji chako. Mungu na nguvu zake ana uwezo wa kukilinda kipaji chako. Wewe kama mjenzi wa vipaji, nitafurahi sana kusoma kwenye comment, kwa sababu tunaposema ulinzi, walinzi wa vipaji, ninatamani kukusikiliza. Je, kuna kitu ambacho unadhani tungekizungumza na ambacho unadhani kinaweza kutusaidia kulinda vipaji vyetu? Nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. Naam, naamini tutakutana kwenye kilele cha mlima wako wa mafanikio, kwa sababu mafanikio ni haki ya wote, nawe unaweza kutimiza malengo yako. See you. Lakini jifunze.